Kwako,
And your biggest prayer is financial.
na ombi lako kubwa ni la kiuchumi,
You want financial freedom.
Ni kweli.
unataka uhuru wa kiuchumi.
But you see, I saw in a vision of the Lord
Lakini nimeona katika maono ya Bwana,
an angel from my son's ministry. I don't know you, I've never seen, I don't even know. Wewe ndo umeniambia nishare kuongea naye, but I don't even remember.
you are the one who talk, lakini mimi hata sikumbuki.
But let me tell you what I'm seeing.
Lakini ngoja nikwambie ninachokiona.
Seeing an angel from his ministry.
Ninaona malaika kutoka katika huduma yake.
The angel poured oil on you.
Malaika kamimina mafuta juu yako,
And I saw a singing grace on you.
na nikaona neema ya uimbaji ndani yako,
Worshiping and praising and stuff like that.
kuabudu na kusifu na kitu kama hicho.
Niliwahi kuimba mwaka 2018.
And the Lord spoke to me and said,
Na Bwana akaongea na mimi akasema,
you are running away from your calling.
unakimbia mbali na wito wako,
You are running away from your destiny
unakimbia mbali na hatima yako,
because it was tough and difficult.
kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana.
And I saw you looking for a job.
Na nikaona ukiwa unatafuta kazi, nikaona ukipata kazi,
And I saw you getting a job. And then I saw you coming out of that job.
na nikaona ukiwa unatoka kwenye hiyo kazi,
Ni kweli.
And then I saw you not getting a job again.
lakini na nikaona pia upate kazi tena,
And then I saw you running to the house of the Lord.
nikakuona ukikimbilia katika nyumba ya Bwana, na nikaona ukiwa na hudumu
And then I saw you ushering
Ni kweli.
kama mshemasi. And now you are stuck because you are seeing about 2-3 years, things have been very tough.
azanashi. Na sasa hivi umekwama miaka.
Mkesha wa kuvuka mwaka wa mwaka huu.
Did the angel from this ministry appeared to my father
Kuna malaika kutoka kwenye hii huduma alitokea kwa baba yangu
Amen.
the day, the crossover night.
ile siku ya usiku wa mwaka mpya.
My father prophesied to you concerning finances.
Baba yangu alikutabiria wewe kuhusu uchumi.
Amen. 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 Amen.
The same angel,
Yes, Papa.
Malaika yule yule,
Yes, Papa.
the same angel
Yes, Papa.
malaika yule yule
Oh, yes.
appeared to me yesterday.
Amen.
amenitokea jana.
The same angel appeared to my father,
Yes, Papa.
Malaika yule yule akamtokea na baba yangu.
appeared to me yesterday.
Aliyemtokea baba yangu akanitokea mimi jana.
Amen.
And the
Amen.
Prophesy.
angel of the Lord reminded me.
Yes, Papa.
Na malaika wa Mungu akanikumbusha.
I was forgotten, but the angel of the Lord reminded me.
Nilikuwa nimesahau, lakini malaika wa Mungu akanikumbusha.
I'm the angel that appeared to your father during the crossover night of 2024.
Mimi ndio malaika niliyemtokea baba yako
Yes.
kwenye ibada ya kuvuka mwaka, na baba yako alimwombea binti yako
And your father prayed to your daughter concerning finances.
Yes.
kuhusu uchumi.
But now is the season of your daughter.
Woo!
Lakini sasa ndo majira ya binti yako.
Amen. Woo! Glory to Jesus.
Amen.
And the angel of the Lord spoke to me and said,
Na malaika wa Mungu akaniambia akasema,
Yes.
as the father of your daughter now anoint her today,
Yes.
kama baba wa binti yako mpake mafuta leo,
Woo!
Amen. Amen.
that heaven has remembered her.
kwamba mbingu imemkumbuka,
Yes.
Amen.
The father has remembered her.
baba amemkumbuka.
Yes.
Amen.
The angel of the Lord spoke to me and said,
Yes.
Malaika wa Mungu ameongea na mimi akasema,
she has been struggling in life.
Yes.
amekuwa anapambana kwenye maisha,
Amen.
Family has left her
familia imemwacha
Yes.
because of ministry,
kwa sababu ya huduma,
Yes.
because he don't want to leave God.
kwa sababu hataki kumwacha Mungu.
Yes.
I'm seeing men, they are leaving her.
Ninaona wanaume wanamwacha,
I'm seeing relationship have been broken.
Yes.
ninaona mahusiano yanavunjika,
I'm seeing family has been broken.
ninaona familia inavunjika.
I'm seeing a devil, vyote hivyo hakuweza. But also a devil, he tried to destroy even if he tried by words, he failed.
Amejaribu kwa maneno, amefeli.
Yes.
He tried by people,
Yes.
Amejaribu kwa ajili ya watu,
he failed.
Yes.
amefeli.
He tried to take your star, he failed.
Amejaribu kuchukua nyota yako, ameshindwa.
God was watching.
Mungu alikuwa anatizama.
And today he spoke to me and said,
Lakini leo ameongea na mimi akaniambia,
Amen.
anoint your daughter.
Yes.
mpake mafuta binti yako.
In the season of rising, I take you to the mountain.
Kuna majira yanakuja, ninakupeleka kwenye mlima,
You are coming hither.
unapanda juu,
I'm changing your destiny.
ninabadilisha hatima yako.
I'm unlocking your star.
Amen.
Yes.
Amen.
Every demon in your family, every demon in your family, every spirit that is after your family, I'm challenging every power.
Kila pepo kwenye familia yako, kila pepo kwenye familia yako, kila roho inayopigana na familia yako, ninazipa changamoto, ninawapa changamoto,
I'm challenging every spirit. I'm challenging every devil.
Amen.
ninawapa changamoto kila shetani.
All of them, I'm arresting BBs, I'm arresting kila mchawi wa familia, shangazi, auntie, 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 auntie.
Amen.
I'm arresting auntie, auntie of your family.
Ninamkamata shangazi wa familia yako, ninamuona mwanamke, Mwanamke.
The woman, I'm seeing a woman, a woman. This woman has jealous to you.
Huyu mwanamke ana wivu kwako.
There's a woman that this woman is like, I don't know, but I'm seeing witchcraft.
Ninaona uchawi.
There is a woman in your family.
Kuna mwanamke kwenye familia yako
They don't want to raise only sons of your father.
anataka kuinua watoto tu wa baba yako, wa kiume.
Watoto wa baba yako, huyu namuona huyu hataki.
Mamangu mdogo, mke wa babangu.
The Lord spoke to me and said, ni nani?
Mungu ameniambia
Ni mke wa babangu ambaye ni mamangu wa kambo.
Okay, auntie. I'm seeing this woman is trying to do rituals, witchcraft.
ninamuona huyu mwanamke anajaribu kufanya matambiko ya uchawi.
Yes.
The same angel that has announced that you are season, I'm sending that angel to your auntie.
Malaika yule yule ninamtuma kwenda kwa shangazi yako.
Ah,